Ujenzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM kilichopo mtaa wa Mlimani kata Muungano tawi la Chato mkoani Geita umefikia asilimia 87, huku makadirio ya gharama za ujenzi wa chuo hicho ikiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 9. Akitoa taarifa ujenzi wa chuo hicho kwa mkuu wa mkoa wa Geita, mkurugenzi wa mipango na maendeleo wa IFM Dr. Mashausi Kadida amesema ujenzi ulianza mwaka 2021 na kwamba kitaanza kutoa mafunzo kuanzia mwezi Novemba mwaka huu kwa udahili wa wanafunzi 100.
Lakini katika hizo asilimia 87 tumekuwa tukijenga kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza imekamilika kwa asilimia 98, ambayo makusudio ya hiyo awamu ya kwanza ni kuwezesha kuanza kudahili na kuoperate chuo haraka iwezekanavyo. Na kwa mantiki hiyo, hiyo awamu ya kwanza ambayo imekamilika kwa asilimia 98 inakusudia kuanza kupokea wanafunzi kiasi cha 100, 50 wakiwa wa kike na 50 wakiwa wa kiume. Mapokezi hayo ya wanafunzi tunategemea yaanze mwezi huu wa 9 na mwezi wa 10, ili ifikapo mwezi wa 11, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi ile window ya mafunzo kwa taasisi zote za elimu ya juu ambayo huwa inaanza late October na mwanzo wa Novemba, basi nasi hapa Chato tuwe katika kundi hilo.
Mimi naitwa Dr. Omari Fadhil, ni mkuu wa idara ya udahili wa wanafunzi katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Kwa kuanzia, chuo kitaanza na kutoa mafunzo katika ngazi ya cheti, yani Basic Technician Certificate, katika program kubwa mbili. Program ya kwanza ni uhasibu au accountants, na program nyingine ni benki na fedha au bank and finance. Kwa hiyo hizo ndio program mbili zitakazoanza kwa mwaka huu katika ngazi ya cheti, lakini tunatarajia sasa watakuwa na panda watakwenda mpaka kufikia katika ngazi ya ordinary diploma na watakuwa na sifa za kujiunga na vyuo vikuu katika ngazi ya bachelor degree.
Wawekezaji waje wawekeze, kwa sababu hiki chuo kitakuwa na mahitaji makubwa kwa ajili ya kujenga mabweni, kujenga maduka, kujenga mahoteli, na kwa sababu kitapanuka zaidi, waje wawekeze zaidi kwa sababu ya hali ilivyo. Chato panafikika kwa sababu ya barabara, uwanja wa ndege, ziwa na hata njia nyingine zozote za kawaida, na miundombinu yote iko hapa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea umeme wa kutosha kabisa, na hapo tuna eneo la kujenga substation tulikuwa tumetenga. Mheshimiwa Waziri atakapokuja tutamuonyesha. Lakini pia tulitegemea kwamba mradi wa maji unaenda vizuri, haya maeneo yote yana maji. Kwa hiyo kwa kweli miundombinu yote ipo.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela, baada ya ukaguzi wa ujenzi wa chuo hicho, amesema kukamilika kwa ujenzi huo ni moja ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukamilisha miradi yote iliyoachwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Dr. Samia ametimiza wajibu ambao aliwaahidi kwa Tanzania. Sasa kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba chuo cha usimamizi wa fedha kinaendelea kukua katika mkoa wetu wa Geita, kinaendelea kukua kwenye kampasi ya Chato, lakini vile vile kwa sisi watendaji na viongozi wa serikali kutoa msaada kila unapohitajika kwa chuo cha usimamizi wa fedha kuhakikisha ile mipango ambayo umeifanya basi mipango hiyo inatekelezeka kwa haraka. Baada ya kusema hayo, niendelee tena kuwashukuru sana. Tarehe mwezi wa 10 chuo hiki kinaanza rasmi na mimi nitakuja kuangalia. Nitakuja kutembelea tena Novemba.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa wilaya Chato mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.